Mheshimiwa Devinder Kumar Jain ndiye Managing Director au MD na CEO pia wa kampuni ambayo inafahamika kama Cosco Sports and Fitness. Hii ni kampuni ambayo ndiyo ambayo imezalisha mpira ambao ameonekana akiucheza mtu mzima Harmonize. Sasa in case you don't know, kampuni ya Cosco kwa mara ya kwanza kabisa ilianzishwa ilikuwa ni tarehe 25 Januari mwaka 1980, ikiwa imeanzishwa kwenye sheria ya makampuni ya mwaka 1956 huko nchini India. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ilianza kuwa ni kampuni ya binafsi lakini ikawa a public company. Hiyo ilikuwa ni tarehe 15 Machi mwaka 1994 na ilianza kuproduce kwa mara ya kwanza kabisa bidhaa za michezo toka mwaka 1977. Ni kampuni ambayo mpaka this time around inakuwa inawaajiri takriban watu 1001 mpaka 2500 kwa mwaka, na msaidizi wa Mheshimiwa Devinder Kumar Jain ni anafahamika kama Nelinda Kumari Jain, ndiye msaidizi wa CEO na managing director wa kampuni hii. Sasa ndiyo kampuni ambayo imezalisha mpira ambao anaocheza Harmonize, lakini pia kampuni hii inapatikana katika mji wa Delhi ambao uko nchini India. In case you don't know ni kwamba Delhi ina takriban kilomita za mraba 1484, huku sensa ambayo ilifanyika mwaka 2011 inaonyesha ina takriban watu milioni 16,787,941. Ndiko mpira ambao ameonekana akicheza Harmonize, Amonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkaal, ndiko ulikotokea kwenye kampuni ya Kihindi ambayo inafahamika kama Cosco. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimeweza kuhappen mapema leo baada ya Harmonize kuonekana akicheza mpira, na watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba kuna dongo ambalo ameweza kumtupia aliyekuwa bosi wake wa zamani, si mwingine mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, moja kati ya watu ambao walimshika Harmonize mkono toka mwaka 2015 na kumsaini chini ya record label yake ya WCB Wasafi, lakini baadaye kuweza kumrelease aweze kujitegemea, na hiyo ilikuwa ni kuanzia mwaka 2019. Na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen this time around. Nataka nikusogeze navyo, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. As we all know kwamba msanii Ali Saleh Kiba ni mmoja kati ya wasanii ambao wana historia nzuri kwenye mpira na alishawahi kuchezea Coastal Union, timu ambayo inapatikana Tanga. Hiki kitu si kitu kidogo pia. Sasa kikubwa ambacho kimeweza kuhappen, watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda hili dongo ambalo amelisindikiza Harmonize kwenye video ambayo ameipost kwenye Insta story akionekana anacheza mpira, watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda ni dongo ambalo amelituma kwa aliyekuwa bosi wake na simu wake Diamond Platnumz na kumwambia kwamba mtumieni hiyo video. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kimehappen as I told you before. Maoni yako yatakuwa ni muhimu sana ukiyadropisha kwenye comment section, lakini pia kumbuka kulike, share na kusubscribe kwa moja kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Historia ya mpira kwa Harmonize ni nzuri sana kutokana kwamba alishawahi kucheza mpira sana Chitoholi, na kama unakumbuka moja kati ya birthday yake ambayo alienda kusherehekea nyumbani kwao ni birthday pia ambayo ilimfanya yeye akaenda kushuti wimbo wa Never Give Up. Ni moja kati ya sehemu ambayo alitumia kama platform ya kuweza kuonyesha kipaji chake cha kucheza mpira, kwa sababu alienda nyumbani, lakini pia alicheza mpira na washikaji zake ambao amewaacha kule Tandahimba, Chitoholi, Mtwara, na siku ya leo ameweza kuonyesha kipaji chake. Si kipaji cha kawaida kuweza mtu kukaa na amemaintain mpira kwa takriban dakika moja ukiwa angani hujadondoka chini, kwa maana ya kupiga dana dana, si kitu kidogo. Ameweza kupost kipande cha video kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ambao una takriban wafuasi milioni 8 mpaka this time around, na akasindikiza na caption mbili. Caption ya kwanza kaandika, hebu mtumie hii DM, mwambie Bakhresa anataka umlipe hii, na anakwambia huyo mtu ambaye hajamtaja jina, anamwambia Anamwambia kwamba mtumieni DM alafu Bakhresa anataka umlipe, kwa sababu yeye this time around mtu mzima Harmonize anajiita Bakhresa, as you know kwamba Diamond Platnumz siku zote anajiita Dangote kwa maana ya kumreflect tajiri namba moja Afrika aliko Dangote, lakini Harmonize anajiita Bakhresa. Kwa hiyo anasema mtumieni DM alafu mwambie ailipe. Sasa tujajua ni nani, lakini watu wengi wameweza kwenda mbali na kuweza kufikiria kwamba huenda akawa ni mtu mzima Diamond Platnumz Gang sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Lakini hivyo hivyo alikuwa akiongea pia maneno ambayo yanasikika akimwambia moja kati ya mameneja wake ambaye si mwingine ni Jose wa Mipango, na kusema tulia mtoto Jose wa Mipango, afu akawa ameweka emoji za kucheka. Sasa kikubwa watu wengi wanaweza kuhusianisha hii na issue ya Diamond Platnumz King sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Wengi wanapenda kuhusianisha na issue yake ya yeye kutojua mpira na kusema kwamba huenda hili dongo lilikuwa limekuja kwake mtu mzima Chibudi Chibudenga. Hatujajua ni kitu gani ambacho kimehappen. Tunajua kila mtu atakuwa na talent yake, as you know kwamba Diamond Platnumz ana uwezo wa kudance na ana uwezo wa sasa wa kudance, Harmonize ana uwezo wa kucheza basket, lakini pia ana uwezo wa kucheza football. Kama kweli ni dongo, huenda Diamond Platnumz ataweza kulireply as soon as possible. Let us wait and see, tutaona na tutaweza kugundua ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhappen kwa upande wa Harmonize pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz King Zoze Chibudi Chibudenga. Namzungumzia yule hitmaker wa ngoma ya Gidi. Gidi ni moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kupokelewa, lakini kikubwa ni kwamba mtu mzima wa kazi, moja kati ya watu ambao wamespendi muda mwingi akiwa nchini Marekani, ni moja kati ya watu ambao wameweza kuikosoa nyimbo hiyo ya Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine, kutokana na baadhi ya vipande ambavyo vinaonekana kwenye video, na kusema kwamba angevicancel au angevitoa ingekuwa poa, kutokana kwamba ni video ambayo inaweza ikampunguzia mashabiki, most especially mashabiki ambao wako nchini Marekani na most especially washabiki ambao wameoriginate hapa hapa Afrika. Na Sallam SK, moja kati ya mameneja wa Diamond pia, moja kati ya watu ambao wameweza kumjibu Salam, I mean kumjibu Wakazi kwa kusema kwamba wenyewe wakiwa na issue zao private waga wanawacheck akina Salam private, lakini when it comes to issues za kuwakosoa waga wanaweka vitu vyao public. Ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba ameweza kumjibu mtu mzima Wakazi. Mpaka sasa hivi hatujasikia kitu ambacho amekisema Wakazi. Tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen, na kama kawaida yetu sisi waga ni kazi yetu ni kukudropshia maoni yako, I mean my infotainment yote makali ambayo yanafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. I got no more what to say, lakini kikubwa ambacho nakitegemea na ambacho nataka nikwambie ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.